Akisujudu hapa, lakini bado kichwa iko juu. Anasema hivi ndivyo Waislamu wanasujudu kule msikitini. Jamani, Yesu alikuwa na sujudu. Kwa hivyo kama Yesu kafanyiwa hayo, basi ndio tuanzia sisi tukajifunza kwa Yesu, because Yesu asema mnapomwabudu Mwenyezi Mungu msujudu. Kwa hivyo kama Yesu alisujudu, Waislamu wanafanya, alianziwa Yesu alafu ndio sisi. Kwa hivyo ukija, mimi siguzi ukweli, hiyo ukweli mwaminifu, mimi siguzi wewe ukitaka njoo tu. Mada nzuri kuhusu majini wema na wabaya. Mwalimu ametoka hapa amezungumza we. Kauli ambayo nimesikia amezungumza mazuri ya shehe na utumia tende na upenda swala. Ni kweli, kwa sababu majini huwezi kuwakuta shetani kwa baa. Baa tayari ni watu wake. Kwa hivyo kanisani ni watu wake tayari. Kwa hivyo anatafuta watu wame kule msikitini na kuchukua majina ya mashehe wapeleke kule kwa sehemu ya kupotea. Wewe unaweza kuta shetani ndani ya baa akifanya nini? Anatafuta watu wema ili arudishe nyuma. Ndio maana wanadanganya watu, mimi ni shehe kutoka Madina, kwa sababu anajua hao ndio watu wa Mungu. Wewe namna gani wewe? Qur'an 35 aya ya 5. Twende. Tembea haraka haraka. Inakuwaje huko Mike? Mbona sauti hakuna?
1 2 35.
Na twende. 5.
Okay, 35:5 inasema, dakika yangu na idai inasema, enyi watu, bila shaka,
Tembea haraka haraka. Now, enyi watu. Inakuwaje tena? Haya, shika hii hapa. Haya, 1 2, sawa. Haya, muda hujaanza bado. Haya. Anza upya.
Ai, sawa.
Haya, twende sasa Ndio.
Inasema, enyi watu, bila shaka ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki, basi yasikudanganyeni maisha ya dunia, wala yule mdanganyifu mkubwa Ibilisi asikudanganyeni juu ya Mwenyezi Mungu.
Enyi watu. Ndio. Asante. Basi. Asante. Ndio.
Kwa yakini shetani ni adui yenu, basi mfanyieni wadui.
Kwa yakini shetani ni adui yenu, basi nyinyi wafanyeni mwadui.
Kwa hivyo msimtii,
Kwa hivyo msimtii shetani.
kwani analiita kundi lake liwe katika watu wa motoni.
Kwani analiita kundi lake. Na ndio maana shetani ndiye yeye ni shehe kutoka Maka na Madina, ili apate watu kupeleka motoni kama vile nyinyi. Maliza.
Inaendelea ikisema waliokufuru
Ndio wale waliokufuru ambao ni makafiri kama hawa
itakuwa kwao adhabu kali.
basi. Kwa hivyo shetani, Mungu ashatupatia tahadhari kwamba sisi shetani kazi yake anaita watu kuwapeleka motoni. Huyu pasta ako hapa anajaribu kusoma Qur'an lakini anapinda maana ya Qur'an, anaharibu. Amesoma Qur'an sura ya 2 aya yake ya 14. Hebu isome usikie.
Sura ya pili,
Akasema nyinyi Waislamu majira wanacheza na nyinyi tu. Ameni wewe. Twende
sura ya pili aya 14 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
haraka haraka. Ndio.
Na wanapokutana na walioamini husema tumeamini, na wanapokuwa peke yao wa mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi, tunawachezea shere tu.
Na wanapokutana na walioamini husema tumeamini. Ndio. Bali kwa mtazamo wa pasta akasema, unaona shetani anawachezea nyinyi Waislamu, hapa shetani hayuko. Anza 8.
Aelewe vizuri, aelewe.
Wewe vipi? Qur'an haisomi kama Biblia kitabu cha wazungu. Twende.
Inasema na katika watu wako wanafiki wasemao tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na hali ya kuwa wao sio wenye kuamini, wanatafuta kumdanganya Mwenyezi Mungu na wale waliomwamini, lakini hawadanganyi ila nafsi zao, nao hawatambui.
Ndio. Na katika watu wako wanafiki wasemao asante. Ndio. Asante. Na twende. Unaona, kwa hivyo hawa ni wanafiki. Wakija kwenu lazima tumeamini, wakienda kule kwa mashetani wazao, because binadamu anapokufuru anaitwa shetani, jina ikufuru anaitwa shetani. Kwa hivyo hapo ibilisi hayuko, ni mwanadamu ambaye ni mnafiki. Qur'ani isomwe namna hiyo, wewe ushindwe.
Imani ya Kiislamu, Qur'an sura ya 8 aya yake ni ya 2. Hii ndio imani ya Kiislamu halisi. Twende.
Sura ni ya 8 aya yake ni ya 2.
Aya yake ni ya 2. Tembea haraka haraka.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na anaposomewa aya zake huwazidishia imani.
Hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao ndio, asante, ndio, ndio,
Hawana wanamtegemea Mola wao tu basi, hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi.
ndio, hatuamini mizimu wala pango wala shetani Takbir. Hii ndio imani ya Kiislamu. Sasa alipokuja hapa akasema, jameni, majini walisikia Qur'ani wakaiamini. Hata Yesu alipokuwa hapa alihubiri wakamwamini. Kitabu cha Marko, naniangalia kitabu cha Marko 10:17, 10:17, walimkubali mashetani.
Marko
Twende na jambo, ndio ndio ndio,
10:17 inasema 10:17 ataelewa. Inasema hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza.
ndio. Kitabu gani? 10:17, kitabu cha Luka.
Cha Luka
Geuza haraka haraka.
Luka 10:17 inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
10:17, ndio. Ndipo wale 70 waliporudi kwa Yesu kwa furaha, wakasemaje?
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana, hata mashetani. Maana ukishatii ushakubali kufuata.
Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Akawaambia 6:70 Yohana.
Hiyo 6:70
Sasa sikia, mwanafunzi wa Yesu moja alikuwa ni nani? Twende katika wanafunzi 12, sikia moja alikuwa ni nani?
inasema
Tembea.
mwanafunzi wa Yesu huyo hapa.
Ndiyo.
Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani.
Yesu Je, mimi Yesu ni nani? Allah. Takbir. Kumbe Yesu alikuwa wanafunzi wake moja alikuwa ni shetani. Hata Mungu wenu katika Biblia ako na jeshi ambaye ni majini. Waislamu, nitoe nsitoe? Nitoboe nsitoboe? Tembea kitabu cha Nyakati wa Kwanza wewe 18:22, twende.
Nyakati wa kwanza
Wa pili.
wa pili 18
Tembea haraka haraka. Katika Mungu wa Kristo ndani ya Biblia ako na jeshi majini. Sasa nyinyi nani mpinge? Twende.
18
10, 22:18
22:18
ama 18:21, yoyote ile utakayopata.
Nyakati wa Pili 18:18. Nyakati wa
18:21 inasema, akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote.
Ndio. Anza 18:18.
Inasema 18:18 Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana.
Ndio. Mikaya akasema,
Na alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi
nimemwona Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi
na jeshi lake lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
na jeshi lake lote la mbinguni. Asante.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke?
Mungu akasema, ndio, ndio.
Basi huyu akasema hivi
Huyu kule katika mbinguni akasema hivi na huyu akasema hivi.
na huyu hivi. Akatoka pepo,
Akatoka shetani katika jeshi la Bwana huko mbinguni, akatoka jini, akasimama mbele ya Mungu wa Kristo, akamwambia Mungu wa Kristo, mimi nitamdanganya.
yani jini, akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani?
Mungu amuuliza yule jini, jinsi gani?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo.
Akasema, nitaondoka. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Yesu amekuja amechagua shetani mwanafunzi wake. Mungu amechagua mtumishi wake amtume duniani kwenda kumdanganya mtu, ametuma nani? Jini. Sasa wewe pasta, tukueleweje? Huyu jini anaitwa nani? Walawi 16:8.
Walawi 16:8.
Piga maelezo yake. Huyu jini wa Kristo ambaye kila Jumapili hutoka kanisani, pepo toka, receive. Jameni, mna mtu wangu anafanyanga nini hapo? Waislamu takbiri. Fungulia redio yako ama TV yako kila Jumapili, pepo toka. Hiyo Jumapili ikipita ingine, pepo toka. Jameni, anafanya nini hapo? Twende.
Ni kwao hapo inasema Azazil ni jina la jini mbaya
Ndio. Azazil ni jini la jini mbaya Kwa hivyo ukisikia kuna mbaya, maana kuna nini?
Waisraeli
Sasa hiyo ni Biblia hiyo. Hiyo ni Biblia, sio Qurani. Azazili jini mbaya kama vile nyinyi. Sasa huyu jini kiti yake iko ndani ya kanisa. 2:11 Ufunuo. Takbir.
Allahu Akbar.
Huyu shetani kiti chake cha enzi kiko ndani ya kanisa. Twende.
Hakuiona hiyo, inasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo nenayo yeye anena huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo hapo kanisani.
Ehe. Ehe. Fanya nini? Tembea haraka. Ehe. Wenye asante. Kuna ndipo penye shetani.
Haya, haya, muda, muda, muda.
Shetani. Takbir.
Takbir!